Hii ndio sera ya Mheshimiwa Rais wetu, anasema anataka kutengeneza mabilionia. So kwa kukaa hapa VIP na mimi napigiwa kelele, I think it's a good things for vijana wetu, wanakuwa na hope, nadhani wanaweza kumiliki timu, lakini hawajatuzidi. Na vijana wengi unaona kwenye room hapa, kila mchezaji wa Simba anataka kuchukua jezi yetu kwa sababu ni original kabisa kutoka Adidas. So unaona kuwa we are here, we are going there. Ni mwaka wa 10 tuna timu hii.
Na kwa namna ambavyo umetazama ukicheza hii leo na Simba, unaonaje kiwango cha vijana wako?
Nicho jana nilikuwa namsikiza mtu ana aje anasema mimi napiga porojo. Mimi namiliki timu miaka 10. Ni kijana wa Kitanzania, nimefanya mengi, Haji hawezi kuingia hata robo. Nimeleta timu kutoka Marekani imecheza, nimeleta timu kutoka Canada, nimeleta mabingwa wa Afrika wakawakimbia wote mapaja. So I done so much. Nimempeleka Niza akacheza professionally, nimempeleka Ngasa akacheza Ngesi Man City. You know, I done so much, lakini sisi wengine tumelelewa kwenye familia na Haji ni kakangu, siwezi kumjibu. So mimi sipigi porojo, siwezi sitegemee kugombea ubunge, siwezi kuwa mwanasiasa. I done that because nimelelewa na mimi lazima niwasaidie vijana. Na usiseme vijana ambao tumewapeleka kwenye scholarship, wengi tu tunawapeleka kwenda kusoma. Na hii nafikiria nadhani na unaona sasa hata jezi zetu tunafanya kazi ya community. Hatuna sponsor pale. Kwa sababu tuna network nzuri nje, tumeamua kutangaza watu waje kuinvest Tanzania, kuiunga mkono serikali. So ndio tunachofanya. So mtu akisema napiga porojo, mimi silipo kwa sababu ya porojo. Mimi nimeajiriwa nafanya kazi. Na anayefanya kazi naleta huku kwenye Africa Lyon. Umesha?
Na sasa mikakati ikoje ya Africa Lyon mara baada ya kuondolewa katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup?
Tuko vizuri, tumejipanga vizuri kwa sababu tumebadilisha system ya timu ambayo itakuwa ni feeder club. So kwa sababu tumeona tukienda huko juu tutakushuka kwa sababu ni gharama kubwa. Tunachojaribu kufanya ni kukeep team pale pale, kuwa na walimu wazuri. Na ndio maana unajua mtangaza mwalimu. Tuna package ya walimu ambao tunaongea nao kama walimu kama 6, tunajaribu, tumeomba kwa mkuu wa mkoa viwanja 6. Tuna funding tayari kutengeneza viwanja 6 Dar es Salaam. Barua yetu iko kule, muulize. Umeshaona? Tumeomba uwanja wa Biafra na proposal tumeshawapelekea kuwajengea. So we have a plan. Kinachotakiwa ni sisi wa Tanzania tuaminiane. Wanasema usiomjua utamjua ukitaka kumjua. Ukitaka kunijua lazima unitafute unijue kuliko mtu anayepiga piga. Kwa sababu mimi sifanyi kwa sababu nataka ni umeshaona na posti. Nasafiri kila siku. Hakuna hata hao wote viongozi wa timu zote kubwa. Nobody ana connection kama mimi kwenye timu zote. Kuanzia TP Mazembe, Mamelodi, Ahly, Man City, na hao ukiingia kwenye page ya Africa Lyon tumewaleta hapa nchini. Lakini hao watu wanakuja ni high level. Kama partner wetu wa Seattle Sounders anamiliki 27 billion. Mimi nimeajiriwa na kampuni ile, ndio nafanya na represent East Africa.
Hivi tuna mchezaji